Kwa mwaliko wenu wa kuja kuhitimisha mafunzo haya ambayo tuliyafungua mwezi Septemba mwaka wa jana. Kwa nishukuru kwa heshima ambayo imenipa Jeshi la Akiba. Pili, leo ni siku ya furaha kwa wazazi, walezi, lakini hasa vijana wetu ambao leo wanahitimu mafunzo yao ya awali ya Jeshi la Akiba. Ndugu zangu, niwapongeze sana vijana wetu. Tumeona sisi sote kitu ambacho wamekifanya hapa. Vijana, hongereni sana. Mimi ninaamini jeshi hili la akiba lilianzishwa kwa ajili ya kulinda uhuru wetu, utu wetu, baada ya nchi kujihakikishia kwamba ina reserve tosha ya jeshi ambao ndio ninyi hapa. Msije mkajiona eti ninyi kuna watu wanataka kuleta labda imani potofu kwamba wote wanaokuja jeshi la akiba, zamani mnaita mgambo, ni watu ambao hawana mbele wala nyuma. Hiyo ni imani potofu sana. Na niwaombe wananchi mlioko hapa, wazazi, jeshi hili liko chini ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ukiweza kusoma kofia hiyo sasa hivi na uniform hizi zote zinatoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ndio maana unaona kuna wakuu wa vikosi, mshauri wa Jeshi la Akiba ni Lieutenant Colonel na kadhalika. Kwa hiyo kwa wale wenzangu wenye imani potofu, naombeni sasa, ni muda mwafaka tutoe hizo dharau, tutoe lugha za ajabu kwamba hawa ni watu ambao eti hawana mwelekeo. Yawezekana wewe wenye imani hiyo ndio huna mwelekeo, ndio yako hivyo. Lakini kabla hamjapata haya mafunzo, mimi nilikuwa naamini ukiona hata bibi kizee ameangusha labda tandio, ulikuwa labda hata huwezi kumwokotea, si ndio hivyo? Mimi naamini nimejifunza kuwa watu wema, kwa kakamavu, kwa zalendo. Na uzalendo ni kuwa tayari ikibidi kufa kwa ajili ya huo, ndio uzalendo. Kwa hiyo niombe watu wa Arusha, tuendelee kuipenda nchi yetu, tuendelee kuipenda wilaya yetu. Hakuna nchi nzuri kama hii. Labda huko tukienda huko baada ya kufa hatujui huko, lakini hii ya sasa hivi ni nzuri kuliko yoyote hapa. Vijana mnakwenda kuhitimu, niwaombe, niwasisitize, tutawahitaji sana kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu, lakini wilaya yetu ya Arusha tutawahitaji kwenye ulinzi ule physical, ule ulinzi wa kuonekana kama hawa. Naombeni kashai, sogeni wawili hapa, tunahutubia na kufundisha. Mnaona wenzenu eh? Tutawahitaji physically kama hivi kwamba mnaisaidia nchi hii, ambapo serikali inaishia, kuna makampuni mbalimbali binafsi yanakwenda kusaidia kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kwenye makazi, kwenye maofisi na maeneo mengine yote. Naombeni mrudi. Mwambie tu makampuni yale machache yaliyofika hapa watakwenda kuajiri askari 166. Kwa hiyo ukitoa pale utapata askari 100 na wale ambao walikuwa na kazi zao sasa utapata askari 210. Yaani hapa mlipo hapa kati ya 337 tayari mna kazi. Kwa hiyo naomba niwaahidi, in case Jeshi la Wananchi kupitia JKT likitangaza zile nafasi, wewe mwenye mafunzo haya Jeshi la Akiba, tukuahidi wewe utakuwa nambari 1. Tuahidi. Na tutaendelea kuwasemea kadri tunavyoweza. Ametoa hiyo ahadi, hiyo ahadi sio ahadi hewa, hiyo ni ahadi inayotekelezeka. Niombe vijana wakaajiriwe.
Bila kudaiwa rushwa yoyote. Naombeni, nimefundishwa masuala ya rushwa na kamanda wa TAKUKURU wilaya, sio? Kuripoti kwa kupiga ile namba ngapi? 113. 113 unaibonyeza, unamwambia kuna kampuni ananitaka rushwa kwa sababu amesema ajira nini nini na kadhalika. Kuhitimu, niwaombe, niwasisitize, tutawahitaji sana kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu, lakini wilaya yetu ya Arusha. Tutawahitaji kwenye ulinzi ule physical, ule ulinzi wa kuonekana kama hawa. Naombeni kashai, sogeni wawili hapa. Tunahutubia na kufundisha. Mnaona wenzenu eh? Tutawahitaji physically kama hivi kwamba mnaisaidia nchi hii. Ambapo serikali inaishia, kuna makampuni mbalimbali binafsi yanakwenda kusaidia kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kwenye makazi, kwenye maofisi na maeneo mengine yote. Ombeni mrudi.
479 Luteni Kanali Ali Hanif. Kabla ya kusijamkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba niongee machache kusisitiza kiapo ambacho askari hawa wamekula ni kumtii Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, si mwingine bali ni Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli na serikali yake yote iliyopo madarakani. Kwa maana hiyo basi, mna wajibu, mna haki na mko chini ya sheria kukiri na kutekeleza maandishi ambayo mmeapa katika kiapo cha utiifu. Baada ya kusema hayo machache, naomba nichukue fursa hii nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili aweze kutoa hotuba yake. Karibu Mheshimiwa.
Sisi kama vijana wa CCM tunataka tuahidi ajira za watu 24 ambazo tayari nimeshazitafuta baada ya kupata tu mwaliko.
Rudia tena, umesema ngapi?
Tutatafutia vijana 24 ajira ambao tayari tumeshapata mawakala Ultimate Security ambao leo hawajaweza kufika hapa. Kwa baada ya kupata taarifa hii za mwaliko, nilisema mimi nikusaidie, nikuunge mkono Mheshimiwa mgeni rasmi.
Safi, mpigie makofi mwenyekiti jamani. Sasa ndo mwenyekiti wa vitendo.
Begani namna hiyo, mambo yananoga uwanjani.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.